Mwenyekiti, nakushukuru na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Ino. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote tunafikia hapa kwa Watanzania kugombana wenyewe kwa wenyewe ni kwa sababu serikali imeshindwa kupanga matumizi bora ya ardhi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua miaka nenda rudi, ikifika bajeti ya maliasili kuna tatizo, bajeti ya ardhi kuna tatizo, bajeti ya kilimo kuna tatizo, na bajeti ya mifugo kuna tatizo. Tukaambiwa kumeundwa kikosi kazi cha mawaziri 7 8 kushughulikia migogoro ya nchi hii. Mpaka leo ripoti haijaletwa. Bado wananchi wetu wanagombana. Haya mambo tutayasema mpaka lini? Watanzania wanauana. Sisi kule kwetu Mara kulikuwa na migogoro hivi hivi upande wa maliasili. Ikaundwa sijui kuna operation Tokomeza, watu wakafa. Morogoro kila siku watu wanauawa na maeneo mengine. Serikali mnajisikiaje wananchi wenu wanaowapigia kura kila siku wanagombana kwa kitu kimoja? Ardhi kupangwa ikatumika kwa mazingira sahihi kwa wafugaji, kwa wakulima na kwa maeneo ya hifadhi. Hivi hili nalo linatuhitaji zaidi ya miaka 60 ili kuwakomboa Watanzania na migogoro isiyokuwa na sababu. Naunga hoja mkono, serikali ije na majibu leo.
Mheshimiwa Kasinge.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami niunge mkono hoja ya Mheshimiwa Innocent Kalogelezi kwamba serikali bado haijaja na majawabu ya kutatua migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Pamoja na kwamba hotuba ya Mheshimiwa Waziri katika ukurasa wa 49 ameeleza hilo, lakini pia katika mpango wake wa mwaka huu wa wizara ukurasa wa 88 anasema tutaendelea kutatua migogoro. Yaani hii ni tafsiri kabisa kwamba migogoro kumbe ni kitu ambacho wizara inaitaka na mikakati yake ni kuendelea kutatua. Kidogo inaleta shida. Tulichohitaji na tulichotegemea Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ni commitment kwamba tunaendaje kumaliza migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kilwa peke yake tumeshuhudia vifo vya mauaji kati ya kutokana na migogoro hii, vifo 4, ambapo jimbo la Kilwa Kusini tumepoteza wananchi watatu kwa migogoro ya wakulima na wafugaji. Jimbo la Kilwa Kaskazini tumepoteza mwananchi mmoja ndani ya miezi mitatu tu iliyopita huko nyuma. Na mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hapa anatuambia ametoa mwongozo. Huo ni mwongozo gani ambaye mimi mjumbe wa baraza la madiwani wa halmashauri yangu siujui? Nilitegemea kama kuna mwongozo huo basi afisa anayehusika na dhamana ya mifugo kwenye halmashauri yangu awasilishe kwenye baraza, tuusikie, tuuchangie, tukausimamie. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Mwigulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru kwa kunipa fursa hii.